Ongezeko lisilokoma la bei za bidhaa limeacha nyumba nyingi zikijitahidi na maamuzi magumu na baadhi kushurutishwa kuishi kwa chakula kimoja tu kwa siku. Hali imekuwa ngumu huku familia zikipanga bajeti kila senti kwa umakini ili kuweza kupata chakula mezani. Mwanahabari wetu Charles Kirubi ameandaa habari kamili kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo Wakenya wa kawaida.
Gharama ya maisha imeongezeka kwa kiwango cha juu kufuatia kupanda kwa bei za bidhaa nyingi nchini. Wakenya wanabeba mzigo mkubwa wakijibidisha kuweza kukumbana na hali ngumu zinazoletwa na kuongezeka kwa uchumi kila siku. Familia nyingi zinaishi kwa kula chakula mara moja kwa siku au hata kwenda bila kukula. Baadhi yao hujitahidi kupanga bajeti za kiasi kidogo cha pesa ili angalau wawe na chakula mara moja kwa siku. Tumejiunga na familia moja kati ya zile zilizo katika makazi duni jijini Nairobi, Mukuru kwa Reuben, kuona jinsi familia zinavyokabiliana na gharama kubwa ya kuishi hapa. Kwa kawaida, familia ya Justa Gatwiri hupika chakula kimoja kwa siku, hasa jioni, na kusaza mlo wa kula siku inayofuata wakati wa mchana. Gatwiri ni mke na mama wa mtoto mmoja anayeishi Mukuru kwa Reuben. Yeye hupanga shilingi 300 kwa siku kama bajeti ya chakula na kuhakikisha kuwa familia yake inakula, ikiwa ni pamoja na binamu yake, na iwapo mgeni awatembelee, wote wanapata chakula pamoja.
Kwa familia yangu budget ya 300 inabidi tuna minimize. So like unga, mafuta, nyanya, kitunguu, lazima tu minimize cause tunakula tuko wengi kidogo.
Aghalabu yeye hununua vipimo vidogo vya bidhaa kutoka maduka madogo madogo kwa viwango vidogo badala ya kuzinunua kwa wingi kutoka katika maduka makubwa, kuhakikisha kuwa bajeti yake haijaathiriwa vibaya.
Mi na prefer kununua kidogo kidogo juu kama huku naweza nunua mafuta ya dhati, nikienda supa siwezi pata mafuta ya dhati. Kuna supa itabidi nichukue kama lita moja mbili, lakini huku naweza pata ya dhati juu naweza pata hiyo siku niko na tu hiyo dhati. So unaona hapo siwezi, naangalia pia mfuko yangu.
Leo ana mpango wa kutengenezea familia yake sima kwa sukuma wiki kwa ajili ya chakula cha mchana. Ana mahali maalum ambayo hununua bidhaa zinazotosheleza mfuko wake kiuchumi. Justa anaanza kwa kununua makaa, ambapo hununua makaa ya shilingi 50 ambayo itatosha tu kwa upishi wa chakula cha mchana. Duka la makaa lina bei mbalimbali yakiwemo makaa ya shilingi 10 kuhakikisha kila mtu anamudu kuyanunua.
Juu kama huku unaweza nunua mafuta ya dhati, so kama kuna mwenye anaweza kuambia unga kilo moja 120, kuna mwingine atakwambia 110, so sasa unaenda kwa 110.
Baada ya kununua makaa, anaelekea moja kwa moja kununua unga wa mahindi na mafuta ya kupikia. Yeye hununua kilo moja ya unga wa mahindi kwa shilingi 110 na mafuta ya kupikia shilingi 30, ambayo ni nafuu kidogo kilinganisha na kununua bidhaa hizi katika maduka makubwa. Kununua bidhaa hizi katika maduka makubwa ni hali tofauti kwake, akisema kuwa maduka ya rejareja huuza vipimo vidogo kwa bei ya chini kufanya iwe nafuu kwake kila siku. Baada ya hapo anaelekea kununua sukuma wiki katika kibanda cha mama mboga, ambapo ananunua nyanya za shilingi 20, kitunguu cha shilingi 10 na sukuma wiki ya shilingi 40. Kwa bidhaa hizi sasa familia yake itakipata chakula cha mchana.
Nyanya pia inafaa kuwa ya mbao, lakini si tunaweka kama 10 ama 15, alafu kitunguu, alafu mboga. Kwa hiyo familia yangu mboga inaweza tutosha tuseme 40 bob.
Hali ngumu ya maisha na kupanda kwa bei za bidhaa nchini haijamwathiri tu Justa Gatwiri, bali pia imemwathiri Susan ambaye ameweza kubadilisha duka lake kuwa makazi yake kufuatia pia bei ya nyumba kuenda juu. Takriban kilomita 30 kutoka Mukuru kwa Reuben tunakutana na Susan Wanjira ambaye ni mzazi na mwanabiashara wa biashara ndogo ndogo ambaye anaeleza alitoka kwao Nyeri kuja kutafuta njia ya kuishi na kupata pesa eneo la Ruiru Bypass, kaunti ya Kiambu, lakini mambo yanamgeuka kwa jinsi hali ya kiuchumi ilivyodorora hapa nchini.
Lakini mimi nalalaga hapa juu ni shida ile iko, hakuna pesa na ile pesa tunapata ni ya mdomo. Kazi iko chini. Hapa bypass tunalalamika, hakuna kazi, kazi tunang'ang'ana tu, kila mtu anapata.
Tukasema sawa, uchumi iko juu, lakini hakuna pesa. Kazi ilikuwa poa, lakini saa hii kazi hakuna, hakuna, imeishia, lakini tunangoja tu, ile tunapata tu ndio tunashukuru Mungu tu. Sasa hii hatua niliona juu hakuna pesa ya kulipa nyumba, nikaona afadhali nikiwa nimelala hapa, akija moto juu ya mbu, nang'ang'ana ning'ang'ana nipate hii hata ya madawa. Hata mi natumiaga madawa, sina mtu wa kunisaidia. Nauza kitu nikipata nanunua dawa. Saa hii hata madawa zangu zimeisha, saa hii ya sukari. Sasa hakuna no otherwise, lazima ning'ang'ane, ile nitapata nitatumana chache tu ninunue, sina pesa ya kukopoa nyumba.
Simulizi yake Susan ni mfano bora wa jinsi hali ngumu ya maisha imewakumba wananchi, akieleza jinsi maisha yake yamekuwa magumu.
Hapa bypass tunalalamika, hakuna kazi, kazi tunang'ang'ana tu, kila mtu anapata. Tukasema sawa, uchumi iko juu, lakini hakuna pesa. Kazi ilikuwa poa, lakini saa hii kazi hakuna, hakuna, imeishia, lakini tunangoja tu, ile tunapata tu ndio tunashukuru Mungu tu. Sasa hii hatua niliona juu hakuna pesa ya kulipa nyumba, nikaona afadhali nikiwa nimelala hapa, akija moto juu ya mbu, nang'ang'ana ning'ang'ana nipate hii hata ya madawa. Hata mi natumiaga madawa, sina mtu wa kunisaidia. Nauza kitu nikipata nanunua dawa. Saa hii hata madawa zangu zimeisha, saa hii ya sukari. Sasa hakuna no otherwise, lazima ning'ang'ane, ile nitapata nitatumana chache tu ninunue, sina pesa ya kukopoa nyumba.
Kutokana na kiwango kikubwa cha ushuru kinachotozwa bidhaa nyingi za matumizi nchini, Susan ameambulia kununua vitu vichache katika biashara yake, kwani anaeleza wateja wamepungua kwa kuwa hawana uwezo wa kununua bidhaa kwa sasa.
Wateremshe mavitu kiasi, hii makastoma akikuja kununua waache kulalamika. Kulalamika kama mkate saa hii na ulata mtu akikula watamzima, hiyo sio chakula, ni kushikilia tu moyo isiende. Sasa kama wangeweza wateremshe mavitu kiasi, watu wataweza kununua. Juu saa hii mkate kama inatoka 65 nauza na 70, ingine inauzwa na 60, inauza na 65. Wangeteremsha tu wauze na 50, ingekuwa poa juu mtu anaweza kunywa chai na mkate, hiyo lunch inapita.
Wycliffe Bichanga ni mwanauchumi ambaye anatuchorea taswira kamili jinsi hali ya kiuchumi ilivyo, kuangazia gharama ya juu ya maisha nchini.
So currently where we are, things are not good. Things are going up, up, up. People are complaining. But the general economic feel is that we have seen stagnated growth over the years. And it is our hope that we will get out of this situation soon so that we can continue with the growth path that we had already taken some years ago.
Kulingana na mwanauchumi huyu, kinachoathiri pakubwa uchumi wa Kenya ni kupanda kwa bei za bidhaa kwa kiwango kikubwa hapa nchini.
And the moment the currency, and it's actually what we've just said about the exchange rates, once the rates go up, that is now they are unstable, they are rapidly increasing. What happens is that the common mwananchi will feel the heat. Will feel the heat because the prices will be unstable, the prices will be unpredictable, and most sadly, the prices will be going up. That affects living, because what it means that what you are able to afford for, let's say, 1,000 shillings goes less. If you're able to have unga, 2 packets of unga with 500 shillings, you now realize that you can only have a half or one.
Kiwango kikubwa cha ushuru ni sababu nyingine ya gharama ya maisha kupanda juu.
Right now, everyone is talking about taxation. We're happy that the government is keen to self-generate income, but we've got to be very careful as a country not to push people the other way around, because when you push people so much, there's that which they can do. So currently what we've seen is, and we're not against taxation, we're not against people paying taxes, but I think we've got to stop, we've got to be careful not to overtax people. And currently what has happened is that there are several new measures that have happened left, right and center, which sort of put questions in people's minds. They want to know which way are we really going? Why are we doing this?
Lakini Wakenya wafanye nini kumudu hali hii?
One of the things that everyone should embrace right now is a very underrated item called budgeting. At this point in time, we must budget. Times are hard, the money is little, but can you budget the little that you have?
I think to me that should be the biggest advice, that whatever you get, it doesn't matter the figure, sit down, have a proper budget and try and live to the budget. And also after you budget, make sure that you actually track your expenses.
Hali ngumu ya maisha imeendelea kuwakabili wananchi wengi hapa nchini kufuatia bei ya juu ya bidhaa, wakiwa na mwingi wa matarajio kuwa serikali itaweza kusikia maombi yao na kuweza kushusha bei ya bidhaa ili waweze kuendelea na maisha hapa nchini. Charles Kirubi, Runinga ya KU.